Halo, habari za leo, karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Ninaitwa Rose, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama salimini. Nakuja tena mbele yenu kuweza kufafanua zaidi ni kwa nini niliamua kuanzisha hii channel ya Pedals and Roses Stories na ni kwa nini niliamua kuzungumzia historia ya maisha yangu na VVU. Nimeshafafanua katika video zingine, lakini bado naendelea kuulizwa hili swali hasa hasa kwenye WhatsApp kwamba ni kwa nini niliamua kujitangaza, ni kwa nini naamua kuzungumzia historia ya maisha yangu ya VVU wakati sasa hivi HIV siyo death sentence. Ni kweli kabisa, hata mimi mwenyewe ninajua kabisa kwamba HIV sasa hivi is not a death sentence. So you can hide, you can talk, you can keep quiet within you, but still you can talk. It's your decision, it's my decision. So, niliamua kuwa wazi kuzungumzia historia ya maisha yangu ya VVU kwa njia ya mtandao. Lengo langu hasa ni kuelimisha jamii hasa kuhusu unyanyapaa. Ingawa unyanyapaa wa sasa hivi sio sawasawa na unyanyapaa wa miaka ile ya 1995 au 80. Wakati huo kulikuwa na unyanyapaa, ulikuwa ni unyanyapaa wa kikweli kweli. Unyanyapaa uliopo sasa hivi ni unyanyapaa wa kisirisiri. Unaona? Kumbe watu mnashindwa kuelewa kwamba huu unyanyapaa wa kisirisiri ndio unaoua zaidi kuliko ule unyanyapaa wa wazi, kwa sababu ule unyanyapaa wa wazi mtu anakunyanyapaa, unaona na unajua kabisa kwamba huyu mtu ananinyanyapaa. Huu wa kisirisiri ni kwamba mtu anaweza akakuhagi, akakukumbatia, lakini kumbe huku nyuma anakustabu. Unaona? Kwa hiyo yani akakuonyesha mbele ya macho kwamba anakupenda, anakukubali. Ukitega mgongo sivyo. Unaona? Kwa hiyo pia ndiyo HIV is not a death sentence. Lakini tujiulize ni kwa nini mpaka sasa hivi maambukizi yanaendelea kuwepo? Kwa nini watu wanaendelea kuambukizana? Kwa hiyo tukae tu kimya kwamba kwa sababu dawa zipo basi atakayepata mwache apate. Anaweza akapata ni mwanao, anaweza akapata mjukuu wako. Unaona? Kunywa dawa kila siku isikie tu kwa mtu mwingine, lakini ni kazi. Mimi ambaye nimesha kunywa dawa muda mrefu ndiye ninayejua kwamba ni kazi. Kwa hiyo suala la pili, mimi kuamua kuwa wazi na kusema kwamba naishi na VVU ni kuwapa moyo wengine ambao wamekata tamaa. Kuna watu hapo nje wamekata tamaa. Kuna watu wanafikiria kabisa kujiua. Sio nyumbani tu, hata hapa katika hizi nchi zilizoendelea hizi bado wapo watu ambao wanafikiria kabisa kujiua. Yaani anapogundulika kama hajapata ushauri nasaha, yani akapata yule mtu wa kumpa ushauri nasaha wa msingi, wa kumjengea msingi, foundation nzuri ya huyu mtu kuishi na maambukizi, mtu anatoka anakwenda anajiua. Unaona? Sasa kuna faida gani ya mimi kukaa kimya kwa sababu tu nakunywa dawa? Nitakuwa sijamtendea haki Mwenyezi Mungu. Lakini mtu kama huyo ambaye anafikiria kwenda kujiua, akikutana na video kama hii, akakuta oh, kumbe naweza nikawa na VVU na bado nikaishi maisha yangu kama watu wengine, nikafanya shughuli zangu, nikaoa au nikaolewa, nikapata familia, nikafanya kazi, nikaenda shule nikasoma, labda alikuwa bado ni kijana mdogo, nikaenda shule nikasoma, nikasomea tena dream job ambayo naitaka mimi mwenyewe au dream kazi yangu ambayo naitaka mimi mwenyewe kuifanya. Unaona? Kwa hiyo Mimi ni kuwatia watu moyo kwamba msikate tamaa, maisha bado yapo. Msiambukize watu wengine kwa makusudi, sio vizuri. Unaona? Usijiue, usimpangie Mungu. Siku ikifika tutakwenda. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akagundulika ana VVU, lakini akawa amekosa msingi wa ushauri nasaha. Sio kwamba kila mtu aliyoko hapo ni mtaalamu wa kutoa ushauri nasaha. Mwingine anatoa ushauri nasaha kwa kutoa mfano. Kwa mfano, unamuona Rozi ana virusi zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo utaishi tu. Huo sio ushauri nasaha wa kumpa mtu mfano. Hujamjengea msingi wa yule mtu. Hujamwambia ni nini afanye na kitu gani asifanye, aishi namna gani, maisha ya matumaini ni maisha ya namna gani. Inabidi umueleze mtu kama huyo. Unaona? Niliamua pia kuwa wazi kwa njia ya mtandao ili niweze pia kuwasaidia watu waweze kutofautisha kati ya HIV na AIDS au VVU na ukimwi. Ndio maana kuna siku mmeniona nimekuja hapa mpaka nimebeba bango, nimechora na zile seli kabisa. Seli ya kirusi ikoje na ya kinga ya mwili ikoje, na hiki kirusi kinatoka hapa kinakwenda kwenye kinga ya mwili, kinaathiri namna gani, vinazaliana namna gani. Nimeelezea ili nini mtu aweze kuelewa. Sasa kama nitakaa kimya, hiyo HIV awareness nitaizungumzia namna gani? Kujenga tabia ya kujipima mara kwa mara, uwe umeathirika au haujaathirika. Jenga tabia ya kupima mara kwa mara, hata kama uko kwenye ndoa. Jenga tabia ya kupima mara kwa mara, hata kama ni mara mbili kwa mwaka. Kwa sababu unaweza ukasema wote ni waaminifu, lakini atakayechepuka akirudi nyumbani haji kukuambia kwamba amechepuka. Unaona? Kumbe alivyochepuka kule ndo tayari amerudi navyo. Kuna watu wengine hawanywi dawa zao kama inavyotakiwa. Nimekuja nimeelezea kwamba mpaka sasa hivi hakuna nini? Hakuna tiba. Na ndio maana watu wanaendelea kunywa dawa, watu wanafanya utafiti usiku na mchana, watafiti hawalali. Kujikinga, nimezungumzia hicho kitu ili ujikinge na umkinge mwenzako, uwakinge na watu wengine. Kama yani kwa mfano mimi nimeathirika, nijikinge nisipate maambukizi mapya, na hapo hapo niwakinge watu wengine, kwa sababu sio kwamba kila mtu ni U is equal to U, yani undetectable is equal to untransmissible. Sio hivyo, kuna wengine hawanywi dawa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo unakuta vile VVU haviwi vikafubaa kabisa. Unaona, nimezungumzia hicho kitu. Jinsi gani mtu hawezi kupata, nimezungumzia hivyo vitu. Unaona, kwa kula chakula kwa pamoja, kulala chumba kimoja, kushare kitanda. Unaona, mtu akakupikia chakula ambaye labda ni mwathirika ukala, yani hivyo vitu huwezi kupata maambukizi. Unaona, nimezungumzia unyanyapaa, Hiyo self stigma na external stigma nimezungumza. Kwa hiyo hili lote ndo lengo langu la kuja hapa, hivi vitu vidogo vidogo. Kama mtu anaweza akasema kwamba yeye anasumbuliwa na pressure, anasumbuliwa na kansa, anasumbuliwa na kisukari, anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, mimi ninakosa gani au tatizo gani kusema ninaishi na VVU au mimi ni mwathirika? Mi pia naona ni kawaida. Unaona, kama yule ana haki ya kuzungumzia tatizo linalomsumbua, mimi pia ninayo haki na uhuru wa kuzungumzia tatizo linalonisumbua, ili mradi sipotoshi umma, sipotoshi watu, ni katika Kuwapa moyo, kuwapa matumaini, wasijione wapweke, yani wako isolated. Hapana, wasikate tamaa, wajue kwamba leo inaweza ikawa ni mbaya zaidi, lakini kesho ikawa ni nzuri zaidi. Waishi kwa matumaini, unaona? Kwa hiyo, hiyo ndo lengo langu kubwa sana la mimi kuanzisha chano na kuzungumzia maisha yangu kwamba mimi ni mwathirika. Kwa hiyo niliona kabisa kwamba nikiutumia mfano wangu mimi mwenyewe ni bora zaidi kuliko kutumia parable, unaona? Au kutoa mifano tu, yani natoa mifano ya watu wengine. Hapana, kwa nini nitoe mifano ya watu wengine wakati mimi mwenyewe ni mfano nipo? Unaona? Kwa hiyo hilo ndilo lililokuwa lengo langu kubwa la kuja kuzungumza hapa kwa njia ya YouTube. Ningeweza nikaandika kitabu na nikakichapisha na watu wakasoma. Lakini sasa hivi ni mambo ya teknolojia. Mpaka niandike kitabu nikimalize, nikichapishe, nikibind, nianze kukisambaza, nitakuwa nimeshatengeneza video ngapi? Na zimeshawafikia watu tofauti tofauti. Pengine kitabu ningekiandika katika lugha moja, lakini hapa mtu anaweka Google Translate, inamletea lugha anayoitaka yeye, anasikiliza, anapata ujumbe. Kwa hiyo nia yangu ni kufikisha ujumbe kwa watu. Bila shaka mmeweza kunielewa, lakini sitachoka kuendelea kuja kufafanua zaidi na zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni tena, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asanteni, karibuni sana.